Alaikum my loves, ni siku nyingine tena ndani ya Twende Jikoni na uko na mimi Chef Z ama Mom's Food, na leo nimekuandalia wali wa firigisi. Tumeshazoea wengi sana kuona firigisi za unalia tu chipsi ama tu unaweza ukapikia mchuzi pembeni, lakini leo tutapika aina ya kama vile one pot rice, kama tuseme fried rice au kama jollof rice, lakini huu ninaitaga mimi ni tu wali wa firigisi, kwa maana ya kwamba tutapika firigisi ndani ya ubwabwa. Katika wali wetu huu utakuwa una viungo, yaani hapa unatafuta tu kachumbari yako pembeni na wali wako na juisi yako, siku yako imepita. Hivyo basi tutaanzaje kupika huu wali? Lazima uwe na firigisi, uwe na mchele, uwe na viungo hivyo ambavyo tutakwenda kuvijifunza hapo mbele, uwe na hizi vegetables, vitunguu, na uwe na nyanya, bila kusahau uwe na plain yogurt. Plain yogurt itakupa ladha moja nzuri sana. Jitahidi upate plain yogurt, usiwe na mtindi, kwa sababu mtindi wengine huwa unawapa kiungulia fulani. Vi plain yogurt unajua mimi naonaga kama vile wamepunguza ule uchachu wa mtindi. Kwa hiyo plain yogurt ni nzuri sana wakati wa kupika. Hivyo basi tutapikaje hichi chakula ama kinapikwaje? Tutakwenda break fupi na tukirejea tutaanza kupika kwa pamoja. Mwana Twende Jikoni, niwakumbushe kwamba leo tunapika nini? Tunapika wali wa firigisi. Hapa tuna firigisi, tuna mchele aina ya basmati. Unaweza kutumia mchele wowote, lakini mimi huwa napenda sana kupika na mchele wa basmati. Hapa tuna nyanya. Hizi ni sweet corn ama mahindi matamu. Hapa tuna hoho za rangi kidogo tu, sio sana kwa sababu ya mchele wangu sio mwingi sana. Hapa nina girigirani, nina majani ya bay leaves, nina vitunguu pamoja na vitunguu swaumu. Hapa nina sweet chili. Najua mtakuwa wote mkishasikia tu sweet chili utajua tu hichi ni kipindi cha Twende Jikoni. Hapa tuna pilipili manga, hapa tuna paprika, tuna parsley, hizi ni pilipili manga kavu, nitaweka kidogo tu, chumvi, tomato paste, chili flakes, curry powder pamoja na oyster sauce. Ama unaweza pia ukaweka na soy sauce dark ikawa nzuri zaidi, hakuna kitakachobadilika. Hatua ya kwanza tutakwenda kuwasha jiko letu, na baada ya hapa tutaanza kupika wali wetu. Mimi nitapika kwa kutumia siagi. Mimi napenda sana kutumia siagi kwa sababu siagi inakupa ladha fulani vya chakula chako kinakuwa kitamu sana. Kwa nitaweka siagi yangu kiasi, nimeweka kama kijiko kikubwa na nusu. Kwa nitaweka siagi yangu yote vizuri kabisa, na hapa nitaisubiri iyeyuke, na baada ya hapa nitakwenda kuanza kupika. Sasa katika upishi wa hichi chakula cha leo, unaweza ukamarinate firigisi zako pembeni, au unaweza ukamarinate firigisi ama ukazikaanga firigisi zikiwa ziko hapa hapa jikoni na viungo, na firigisi zako zikawa tamu. Ila kabla ya kufanya hivyo, hapa nina ndimu, nina firigisi. Firigisi huwa zina kawaida kuwa na shombo. Hakikisha ni safi, alafu tutakwenda kumwagia hii ndimu hapa kwenye firigisi. Tutaweka hivi ili iweze kusaidia kutoa ama kusafisha firigisi zetu na kutoa ile shombo ambayo ipo kwenye firigisi, na baada hapo tutakwenda kuzisuuza vizuri, alafu tutakwenda kuzipika. Kwa hapa nimeweka ndimu ili kutoa ile shombo ya firigisi. Meanwhile huku tunasubiri bata yetu ama siagi iyeyuke, tuendelee na hatua inayofuata ambayo ni kuanza kupika huu wali wetu. Kwa hapa tutaziosha firigisi zangu vizuri kabisa, na baada ya hivi tutakwenda kuzisuuza pale na maji, alafu tutaanza kwenda kupika. Baada ya kusuuza firigisi zetu, tutakwenda kuziweka kwenye ile bata yetu. Kwa hapa tutazipika na hii bata ziweze kupata ladha, na baada ya hapa tutazitoa na kuendelea na pishi linalofuata. Nikishaweka firigisi zangu kama hivi tayari, hatua inayofuata sasa nitakwenda kuweka viungo ambavyo nitaanza kwa kuweka kitunguu swaumu, kisha tutakwenda kuweka pilipili manga, sweet chili kidogo, tutaacha nyingine ya wali. Baada ya hapa nitakwenda kuweka parsley. Viungo vyote ambavyo nitaviweka kwenye firigisi ndio viungo ambavyo nitakuja kuviweka pia kwenye wali wetu. Tutaweka girigirani kiasi, kisha tutaweka curry powder, pamoja na oyster sauce, na bila kusahau nitaweka chumvi. Baada ya hapa nitakoroga vizuri kabisa na nitaacha vyote vichanganyike na hii bata. Bata huwa ina ladha moja nzuri sana. Kwa wakati unafanya hivi, utaipa firigisi yako kwanza ladha ya ile siagi, alafu cha pili utafanya firigisi yako iwe na itoke kabisa shombo, kwa maana ya kwamba umeshaisuuza na ndimu. Kwa hiyo ukienda kuipika utaenda tu kuipika kawaida na shombo yote itakuwa imeshatoka. Kwa hapa nitakuwa naacha kidogo kwa muda kadhaa ili viweze kuiva kidogo. Firigisi hazichukui muda sana kuiva. Firigisi inaiva kwa muda mfupi sana. Kama unavyoona hapa tayari mchuzi imeshatengeneza mchuzi, imeshatengeneza karangi fulani ambako ni kamboga, ambapo mtu yote akija jikoni kwako wakati unapika hivi anaweza kujua kabisa kwamba hiki chakula kiko tayari. Kumbe ndo kwanza hatua zinaanza. Kwa hapo nitavuruga kama hivyo, alafu nitakwenda kuweka vitunguu. Sasa katika pishi la huu wali unaweza ukaweka vitunguu wakati unaanza, ukakaanga vitunguu afu ukapata firigisi. Ama kama nilivyowaambia awali kwamba tutaanza kukaanga vitunguu lakini firigisi. Lakini unaweza ukabadili mawazo kama mimi, ukaanza kwa kukaanga kwanza firigisi zipate ile flavor, alafu ukaenda kwa kufata vitunguu vyako na pishi lako bado litabaki kuwa tamu, hakuna kitu kitakachoharibika. Usiogope kusema kwamba firigisi hazitaiva. Pia kuna hatua mbili za kufanya. Mara ya kwanza nimekuambia kwamba tutapika firigisi alafu tutazitoa. Lakini pia unaweza ukapika firigisi. Kwa hivyo mimi hapa nimevutiwa na hii harufu, naona kama nikitoa pembeni nikaja nikairudisha, aroma ya chakula kitamu inapatikana ikiwa cha moto. Kwa ukitoa pembeni ukaja ukazirudisha, hapo utakuwa kidogo kuna aroma fulani hivi utaipoteza. Kwa hapo mimi sitapika kwa muda mrefu kwa sababu najua itakwenda kuiva na wali wake. Kwa wakati iko hivi tutakwenda kukoroga vizuri kabisa, na baada ya hapa nitakwenda kuweka plain yogurt ama mtindi. Lakini tumesema kwamba bora uopt kwa kwenda na plain yogurt kwa sababu plain yogurt huwa imepunguza makali ya uchachu wa mtindi. Utakoroga vizuri kabisa. Unaweza ukaishia hapa kama hivi unavyoona mboga yako tayari ni nzuri. Unaweza ukaendelea mpaka mwisho ambao ukuje kuweka na wali na vitu vingine utakavyopendelea. Kwa hapa tutakoroga vizuri kabisa na tutaacha iweze kuchanganyika viungo vyote kwa pamoja. Baada ya hapa tutakwenda hatua inayofuata ambayo ni kuweka vitu vilivyobakia kwenye wali wetu, kuweka wali na mboga amina, chakula chako kinakuwa tayari kimeshakamilika. Niwakumbushe kwamba leo tunapika gizzard rice ama wali wa firigisi. Unaweza ukaishia hapa. Yaani umeshaweka kama hivyo ukamaliza ikachemka vizuri ikatokota ukatoa. Au unaweza ukaendelea na process kama mimi nitakavyoendelea kufanya hapa. Lakini kabla ya kufunika tuweke kabisa na nyanya yetu. Tutaweka nyanya, alafu tutaacha ifunikike iive taratibu. Nimeweka nyanya nyingi kiasi kwa sababu nitakwenda kuweka mchele. Kwa mchele wangu na kuna option mbili pia. Nikiona nyanya imepungua, mchele umekuwa mwingi, nitaongeza supu au maji. Lakini kama nyanya zangu nimeweka nyingi kiasi, kwa inamaanisha kwamba nitakwenda tu kuweka mchele bila kuweka maji wala supu. Wakati sasa hapa tunasubiria ichemke vizuri, alafu tuongeze viungo kidogo. Lakini unaweza pia ukaonja viungo kama viko sawa usiongeze. Na baada ya hapa chakula changu namalizia wali na vitu vingine, alafu kinakuwa kiko tayari. Kwa maana kwamba hiki chakula sio kigumu kabisa, ni kama mbadala wa pilau, lakini hii tunaipika kwa firigisi na nyanya ndani yake. Yaani tunatengeneza mchuzi, alafu tunachanganyia na wali, alafu tunaacha ikauke. Kwa maana kwamba utakuwa kabisa unasahau kula wali mweupe mkavu. Utakuwa unakula wali wa aina hii na wali ambao uko spiced, wali ambao ni mtamu. Baada ya kama dakika 2, 3, 4, tegemea na wingi wa mboga yako, utaona tayari inaanza kukaukia. Kwa hapa ndo ninapotaka mimi. Kwa maana hatua inayofuata hapa nitakwenda kuweka kijiko kizima na nusu cha tomato paste, alafu nitakwenda kuweka bay leaves zangu kama hivi, kisha nitakwenda kumaliza sasa viungo vyangu ambavyo ni paprika, Parsley kavu. Unaweza usiweke viungo vyote hivi, ukaweka viungo kiasi tutakavyovipenda, lakini hivi ni viungo mama, yaani jitahidi sana viwepo visikosekane kwenye huu wali. Kwa unaweza ukapunguza idadi, usiweke kama vingi kama mimi, lakini pia hakuna kitu kinachobadilika kwa sababu huu ni wali, hautakuwa na viungo vingi. Hivi nimeweka ni viungo ambavyo vinaendana. Kwa wali haitabadilisha, haitaharibu ladha ya chakula. Kwa baada ya kuweka kama hivi, nitakwenda kukoroga vizuri kabisa vichanganyike kwa pamoja, lakini pia nitakwenda kuweka mayai yangu niliyokwisha yachemsha. Unaweza ukaweka viazi, unaweza ukaweka chochote kile, ila mimi leo nataka kuweka mayai. Na haya mayai nimeyaweka, hayatakuwa na athari yoyote, hayatapasuka, bali nataka yaingie hii viungo pamoja na aroma nzima ya wali wangu. Kwa hiyo nikiweka mayai mwishoni hayatapata hii harufu. So mayai huwa ni tuseme kwamba ni flavor, so flavorless, bali tuseme kwamba hayanaga harufu. Kwa hiyo nita spice up pamoja na mchuzi wangu kiujumla ili ipate harufu ninayohitaji. Alafu baada hapa tutakwenda kuweka sasa mchele wangu. Kwa hiyo nitaweka mchele. Baada ya kuweka mchele, nitaacha sasa mchele wangu uive pamoja na mchuzi wangu na mpaka pale utakapokaukia vizuri kabisa. Umeona kama hapa mchuzi umekuwa ni mzito, kwa nitakwenda kuongeza maji ama supu utakachokuwa nacho hapo karibu. Kwa mimi nitaongezea maji ili wali wangu uweze kuiva kwa pamoja vizuri kabisa. Na baada ya hapo tutakwenda kumaliza kwa kuweka vegetables zetu wakati tayari ikisha kuwa imekaukia. Kwa hapa nitachukua maji kidogo. Tutaweka maji taratibu ili wali wetu uweze wote ukashika maji, na tuuache hapa mpaka ukaukie vizuri kabisa. Lakini kama niwakumbushe, unaweza ukaweka supu na bado chakula chako kikawa ni kitamu zaidi. Kwa hapa tutakwenda kuonja chumvi, na kama chumvi itakuwa iko sawa hatuongezi, lakini kama haitakuwa iko sawa kama mimi, tutakwenda kuongeza chumvi. Kisha baada ya hapa nitaacha wali wangu mpaka ukaukie vizuri kabisa. Na ukishakaukia chakula chetu kitakuwa kiko tayari. Tutakwenda kumalizia kwa kuweka vegetables, alafu wali wetu utakuwa uko tayari. Lakini pia tutakuwa na kinywaji kama ilivyo ada yetu. Hatuli chakula kikatukaba, lazima tuwe tuna nini? Tuwe tuna kinywaji ambacho tutasindikiza nacho hiki chakula chetu cha leo. Kinywaji gani? Usiondoke, kaa hapa hapa kwenye channel yako na kipindi chako pendwa cha Twende Jikoni ili uweze kujua ni nini tutakwenda kukitengeneza leo kiwe kama kinywaji chetu nitakachokwenda kunywa pamoja na mgeni wetu ambao tumemwandaa siku hii ya leo. Baada ya kukaukia kama hivi, nitakwenda kwanza kutoa mayai yangu ili yasiweze kuharibika. Na baada ya hapa tutakuja kurudishia mwishoni kabisa, kwa sababu tayari hapa yameshapata kitu ambacho nataka yapate. Kwa tutakwenda kuyatoa vizuri kabisa na kuyaweka pembeni ili tuwe huru hata kwenye kukoroga wali wangu. Then tutakwenda kukoroga wali wetu vizuri. Baada ya hapa, mambo ya uzungwe tunapakuaga kwenye mananiliu, kwenye mabakuli. Siku hizi watu hawaweki tena kwenye ma hotpot. Anyways, tutaweka kwenye bakuli letu na sisi kama hivi. Na baada ya hapa tutakwenda kufanya dressing nzuri kabisa hichi chakula. Alafu nisubirie mgeni wangu afike, tuanze kujua mawili matatu kutoka kwa huyu mgeni wa siku hii ya leo. Niwaambie tu kitu kimoja, dressing ya chakula ndio inafanya mtu avutiwe na chakula chako. Kwa utakapokipakua kile chakula, hakikisha unakipakua vizuri kabisa ili hata yule mtu atakayekaa kula hicho chakula avutiwe na kile chakula na atake kuongeza zaidi na zaidi.
Tutarudishia yale mayai yetu, na baada ya hapa kama hivi nitakwenda kuweka, nitanyunyuzia tu girigirani kadhaa hapa juu, na wali wangu utakuwa upo tayari kwa kuliwa. Bila kusahau tulikuwa tumetengeneza na salad moja nzuri sana ambao ni salad ya kawaida tu, lakini tukaweka syrups kama vile mayonnaise na vitu vingine, na ikapelekea salad yetu kuwa tamu mno. Mpaka hapa chakula chetu tayari. Tukutane wapi? Mezani.